Na uchunguzi. Kulikuwa kitu kinaitwa sugar scandal, kulikuwa na bei za sukari zimepanda nini, tukaanzisha kikaundwa kikosi, lakini iliundwa na bunge. Sasa tulikuwa watu 7 hivi. Tulifanya ile kazi, hapana mchezo. Watu walianguka, wengine walilia, yaani ilikuwa vurugu, bunge ilichanganyikiwa. Na ndipo tulipofanya Attorney General, mwanasheria mkuu, kuwa mbunge. Kabla ya hapo mwanasheria mkuu alikuwa haingii huko. Na sisi katika timu yetu ya watu 7, mimi nilikuwa waziri wa fedha kivuli, mwenyekiti wetu alikuwa prime, tunasema waziri mkuu kivuli, na tukawa na mwanasheria kivuli. Tukafanya basi serikali ikafanya. Baada ya hapo sisi karibu timu ile yote tukawa mawaziri. Mimi nikawa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu. Hapo nimeshatetemeka kabisa, inaenda kufanya nini ya Rabi? Lakini nilipokumbuka kumbe kuna mama Mongella kule, nikajisikia vizuri. Nikasikia yupo atakuwepo tu mama Mongella. Basi alikuwa anampenda sana na alikuwa ni role model yangu. Kwa hiyo nimekwenda ofisi ya waziri mkuu, shida sina, namjua huko mama Mongella na mimi nitakuwa nafuata. Na yeye alikuwa pia katibu wa secretariat ya chama. Wakati ule chama kinashika hatamu, serikali hamwezi kufanya kitu mpaka chama kiseme. Sasa hawa walikuwa ni mkatibu wa secretariat ya huduma za jamii na vinginevyo. Mimi niko kule ofisi mkuu, yeye yuko kule kwenye chama, lakini na huko. Kwa hiyo most of the time nilikuwa nataka kufanya kazi kwa niaba yake, kwa sababu yeye anajua na tabu kule na mimi huku. Kwa hiyo nilikuwa kama msaada msaada hivi kwake. Nilikuwa kama msaada msaada, na nilikuwa napenda hivyo kwa sababu just nilikuwa namtaka afanikiwe kule na huko, kwa sababu kwa kweli she was a role model as far as I was concerned. Wakati wa Beijing ametoka, wakati ameondoka amekuwa balozi wa India, akarudi akagombea huko huko akawa balozi. Mimi bahati nzuri nilikuwa ndio waziri wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kuandaa kwa Tanzania mkutano ule mimi ndio kwa mwandaaji, lakini huyu alikuwa international. Sasa kama mwandaaji wazungu, mara ya kwanza tuko Vienna, wakataka kudiscredit huyu Mswahili mwanamke mweusi awe nini, wakataka kumvuruga. I said tulipita hoteli kwa hoteli, tunaambia Afrika, hii ni vita ya Afrika, sio vita ya Mama Mongella. Hoteli kwa hoteli. Bahati nzuri enzi hizo wanawake wote waliokuwa viongozi wa Afrika wakasimama juu, Mongella akawa tumemwona kama wamemconfirm. Alikwenda kufanya wonders. Wonders Beijing. Sasa mimi sikwenda Beijing kwa sababu mwaka huo ndio tulikwenda kugombea ubunge wa majimbo Njombe mwaka 1995. Wakati ndo maazimio yote yanapita vizuri, sisi huwa tulikuwa na kaangwa na viti vya kuchaguliwa, kunyanyaswa, kutukanwa na kudharauliwa kama kidudu tu hivi. Lakini ndio mapambano ya wanawake. Tusipokubali kupambana na kudharaulika na ili tunyanyuke, huwezi kufufuka mpaka ufe. Kwa hiyo tunaweza kusema Mama Mongella kama mnavyomuona amekuwa mpambanaji kule mpaka ikatokea document dunia nzima ina celebrate mpaka kesho. Ni blueprint kweli. Ni blueprint, hakuna aliyosahihisha. Hata hizi Sustainable Development Goals zote zinatokana na maazimio yale ya Beijing ambayo Mama Mongella ndiye alikuwa katibu mkuu wake. Mama Mongella huyu ndiye alihamisha Commission on Status of Women. Kuna commission ya namna hiyo katika Umoja wa Mataifa, ilikuwa inakaa Vienna. Sasa watu waende Vienna, Umoja wa Mataifa huko New York. Yeye ndiye alihamisha kutoka Vienna kwenda New York. Kwa hiyo mpaka leo iko New York, hiyo kazi alifanya Mama Mongella. Tukisema habari ya Mama Mongella hapa basi, kwanza leo hii ndio maana naona organizers, sio kazi yangu kusema, wamebadilisha kidogo ratiba. Mama mnavyomwona amekaa hapa, ana msiba nyumbani kwake.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.